Huduma ukaanza ukiwa miaka ngapi?
Nilianza huduma nikiwa na 26 years.
26, back 2015.
Kuanzia 2015.
Na hapo ndio ulikuwa umetoka kwa mlima, umeonyeshwa.
Yes. Sasa ndio nikafunuliwa sasa.
Ehe.
Ndio sauti ya Mungu ikaniambia kwamba Mungu amenituma. Nilionyeshwa kwa nikiwa katika maombi ya kufunga, nikaonyeshwa kwamba nimepewa mafuli, umbrella.
Mhm.
Na hii umbrella ilikuja kubwa na ikawa kwamba mimi ndio nimeishika.
Mm.
Na nikaambiwa kwamba hii umbrella inasaidia watu wakikuja pale ndani, kama mvua inanyesha huko nje, wakikuja ndani wanajikinga pale ndani, hiyo mvua isiwanyeshe.
Mhm.
Hivyo sasa ndio nilionyeshwa nikitoka kwa mlima, ndio nikakuja nikashikanisha na ile mabati nilipewa kwa ndoto, ule mchungaji akanisaidia, ndio nikaelewa basi Mungu amenituma mimi kufanya kazi ya Mungu, nikaweze kuongoza watu wa Mungu, nikawaelekeze katika msingi wa Bwana.
Ndoto. Na najaribu kukuelewa kwamba sometimes ndoto haikujangi hivyo direct.
Yes, haikuja direct.
Sasa haiko haungejenga kanisa hapa nje actually.
Ni ukweli.
Yeah.
Yeah.
Alafu baadaye unyesho mwavuli, sio mwavuli.
Yeah, si ile mafuli hizi yenye watu tumezoea wakati tunakimbia kwa mvua tunajikinga, hapana.
Wanatumia. Yaani kuna kitu najaribu kuelewa kama na utanifundisha na niko na hakika pia wewe utafundisha, utaweza kujua kwamba ni vipi utajua, kwa sababu unajua watu wanaona vitu tofauti tofauti.
Amen.
Alafu unajua nikiangalia wachungaji wengi wote wanasema wameitwa. Na kidogo tukiangalia vitendo tunashindwa, hivi ndio mtu anaitwa ama hii ni wito gani huu? Ulijuaje kweli ni Mungu anakuita? Nauliza hii swali kwa sababu ya zile vitu tunaona siku hizi wachungaji wanafanya. Ile mafundisho ambao wanapeana, vitendo vyao, tabia zao. Mpaka najaribu kushikanisha kati ya huyu ameitwa na Mungu ama ameitwa na ulimwengu. Na sasa vipi nitajua vipi mimi John nimeitwa? Nini nitaona?
Amen. Unajua kuitwa ni wito kutoka kwa Mungu. Na kuitwa na Mungu sio rahisi, na uwezo kaamuka tu siku moja hivi unaamuka na unasema kwamba mimi nimeitwa na Mungu. Lazima kuna mambo mengi ambayo pia Mungu ataendelea kukufunulia. Na watu wengi, mimi nitasema nikiwa pia mimi ni mchungaji mmoja wa hao wachungaji, wito Mungu anakuita, na shida ambayo sisi wachungaji unafika mahali sasa unaharibu ile kipindi ambayo Mungu alikuitia. Unaiweka kando na unaenda sasa na mawazo yako. Unaacha sasa ile wito ambayo Mungu alikuitia. Huenda Mungu alikuita sasa, jinsi nimesema kwamba nilipewa mafuli na nikaonyeshwa hiyo mafuli ni kubwa, na nikaambiwa kwamba mvua inaponyesha watu wakikuja pale ndani hii mvua hawatanyeshewa, hii mafuli itawasaidia. Na nikashukuru Mungu, nikaambia Mungu sasa nitaongoza hawa watu wako wenye unasema kwamba watakuwa wanajikinga ndani ya hii mafuli. Hii mafuli ni Mungu nisaidie niilinde isitoboke. Unajua ikitoboka already itanyeshea watu. Sasa unajua hiyo pia inatakana watumishi wa Mungu, ukiwa kwamba umeitwa na Mungu, calling unajua iko tofauti kwa watumishi wengi. Huenda mtu aliitwa akiwa kwa shamba, mtu aliitwa akiwa hospitali, mtu labda aliitwa akiwa anatembea. Kila mtu ameitwa wito tofauti. Lakini sasa wachungaji wengi tunaacha ile mstari ambayo Mungu ametuweka, ile msingi ambayo Mungu ametuweka tunaiacha. Tukishaiacha tunasahau, tunasema ah, hiyo inatumalizia muda. Sasa tunachukua ile ya haraka haraka. Sasa mtu unafika mahali unaanza kujichanganya, unatumia njia ambazo hazimpendezi Mungu. Na ile sauti ambayo Mungu alikuitia wewe umeiacha, umeifunikia pale. Sasa bado Mungu anakutai kwa hii ambayo Mungu alikuitia, lakini wewe hautaki kwenda na hiyo. So unajua wito wa Mungu inaenda polepole.
Yeah.
Sasa unaiacha, unasema hapana, hii ya Mungu hii naona kama haitanisaidia, inanichelewesha. Sasa unaenda na njia yako wewe mwenyewe, unataka kuharakisha, unataka kufika haraka kwa stage.
Wanasemangaje? Wanasema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Ati mwenye anajisaidia. Hapana, lakini mimi nasema kwamba ni mzuri watumishi wa Mungu ambao tumeitwa. Ni ukweli watumishi wa Mungu tumeitwa wengi, tumeitwa sana na Mungu, na kunao pia wamejiita. Sikatai, kunao wamejiita na kunao wameitwa na Mungu. Ni mzuri unaposikia sauti ya Mungu, enda na mapenzi ya Mungu. Tusifunike ile sauti ambayo Mungu ametuitia na tuende kwa njia zetu. Ni mzuri tuende na ile sauti ya Mungu.
Okay.
Na tukienda na sauti ya Mungu, mimi najua kwamba Mungu atatupeleka mbali, maana anatuambia katika kitabu cha Yeremia ukisoma mlango wa 33 mstari wa 3 anatuambia kwamba niiteni nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoweza kuyajua. Kama anatuambia kwamba tumuite, si tukienda kwa sauti yake tukimuita, tunajua kwamba kuna mambo makubwa ambayo tumeitarajia ambaye atatutendea mambo makubwa tukiwa watumishi wa Mungu.
Yes. Sasa kwa hapo hapo kabla hiyo roho ya sauti ya Mungu ijatoka kwa hiyo maongezi tu.
Kwa mwito. Mbona Mungu akupitishe kwa hii mambo yote na Mungu mwenyewe ako na uwezo, angekuita tu pale na akutenge akwambie anza kazi hapa. Kama ni pesa nitafanya yule mtu akuletee hizi pesa. Kama ni hivi na hivi nitaleta mambo, wewe kaa hapa nifanyie kazi yangu. Mbona akupitishe hii mambo yote hivi, ulale njaa, ufukuze, uibe avocado, maana mpaka ukuje unaona, ukuje finally anakuja kukuambia sasa fanya hii kazi.
Mimi nitasema kwamba ni kama mtihani. Mungu anakuweka kama mtihani, anakupatia mtihani. Na Mungu akikupatia mtihani, anataka aone huu mtihani utavumilia ufanye. Unajua yeye ndiye ako na majibu ya huo mtihani ambaye atakupatia. Sasa anataka ung'ang'ane na huo mtihani aone kwamba una qualify. Wakati amekupatia hii mtihani una qualify. Na kama una qualify ukweli umefanya hiyo mtihani na uenda umevumilia. Sasa sababu hiyo mtihani ambayo Mungu anakupatia ni mtihani wa milima na mabonde. Haikuji tu nywe, hapana. Hii ni mtihani ambayo Mungu huwa anatupatia sisi watumishi wa Mungu. Na Mungu mwenyewe ameumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa kama Mungu ameumba mwanadamu kwa mfano wake, anajua kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Jinsi anatuambia katika kitabu cha Yeremia bato mlango wa kwanza ukisoma mstari wa 5 anatuambia ya kwamba anatujua kabla hatujazaliwa.
Jazaliwa.
Sasa kama huyu Mungu anatujua, alijua mimi Pamela kuna kitu kiko ndani mwangu na lazima kitachipuka mbele ya watu. Sasa lazima Mungu aniweke hiyo mtihani, nipitie hiyo mtihani, nikishapita hiyo mtihani na Mungu anajua kwamba huyu mtumishi wangu Pamela ninapompatia fimbo jinsi nilivyompatia Musa, ataongoza hawa watu na hata wapoteza, atawaongoza mpaka awafikishe katika ile njia ya haki.
Okay.
Sasa unajua kwa watumishi wa Mungu, hii ni mtihani ambayo Mungu anatupatia, na kama Mungu anatupatia mtihani, tuombe sana Mungu atusaidie kupitia kwa hii mtihani, tusiwe tunaanguka. Tuwe tunapita mtihani ambayo Mungu anatupatia.
Kweli. Na wengine unajua mtihani bado wanapita vile umeelezea mwanzo.
Yes.
Anapita mtihani, anapewa kiti cha huduma.
Yes.
Alafu baadaye anaanza kuongoza huduma kwa hekima zake yeye mwenyewe. Inafika sasa ile calling, ile kitu alikuwa amewekewa ndani mwake aweze kukitekeleza, hakitekelezi tena.
Ni ukweli.
Sasa anatekeleza matakwa yake yeye mwenyewe.
Ni ukweli. Ni ukweli. Sababu mimi ndasema kwamba kitu moja, hiyo ni kiburi. Na Mungu hapendezwi na mtu ambaye ako na kiburi na umeitwa na Mungu. Mungu hapendezwi na mtu ambaye ako na majivuno. Yaani Mungu anataka mtu ambaye ananyenyekea, mtu ambaye anafunjika. Wakati unakanyakwa wewe ndiye unakuwa kwanza kumwambia ule mwenye amekukanyaka sorry. Na unajua wewe ndio umekanyakwa. Sasa Mungu anataka mtu kama huyo. Sababu unajua kama umeitwa na Mungu, inatakana kufunjika. Na ukiwa umeitwa na Mungu, enda kwa njia ya Mungu, sababu Mungu amekuwekea vitu vikubwa huko mbele. Lakini shida ya sisi wanadamu ama shida ya sisi wachungaji ambao tumeitwa na Mungu, ikiwa kuna mchungaji mahali pia ananisikia, shida ya sisi wachungaji huwa tunaingiza kitu inaitwa tamaa. Tukiingiza tamaa ya ulimwengu inatufanya tunakosa kufanya kazi ya Mungu ambayo Mungu ametuitia. Tunakimbizana na mambo ya ulimwengu. Nataka nikuwe na gari, nataka niishi kwa nyumba mzuri, nataka nivae mzuri, nataka maisha yangu ikuwe mzuri, nikienda kule nyumbani mashambani watu wanione kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wananitambua kweli, niko na huduma kubwa kweli.
Yes, lakini siwezi nikakuwa mchungaji bado maisha ni shida. Kama hii nyumba ambayo Mungu aliniitia bado mimi niko hapa. Na sasa hii kwa hii nyumba nimekaa sasa hii 15 years. Ninaenda polepole sababu najua kwamba wakati Mungu itakapofika Mungu atanipatia kile ambacho amenipangia mbele yangu.
Yeah.
Sasa ni mzuri watumishi wa Mungu tuende kwa njia ya Mungu ambaye ametuitia. Hata ikiwa kama utaishi miaka 100 na alisema kwamba atakubarikia kabla hujakufa, lazima utakutana na hizo baraka ndio uweze kuondoka katika ulimwengu. Sasa ni mzuri watumishi wa Mungu tuwe watu wa kunyenyekea. Tusikimbizane na mambo ya ulimwengu, tuweke tamaa. Tamaa inatufanya watu wa Mungu wengi tunapotea. Hata katika makanisa wengi tunataka miujiza.
Yeah.
Mchungaji usipofanya miujiza, washirika sidhani kama washirika watakuwa kanisani.
Wanatoroka.
Sasa lazima tukue na miujiza. Wengine tunatumia vitambaa, wengine tunatumia fimbo, wengine tunatumia necklace, wengine hata saa ya mkono, hata maji.
Maji.
Yaani tunataka vitu kama hizo ndio hiyo iniletee, yani niseme kama ni biashara sasa tumeanza kuiweka katika kazi ya Mungu ambaye alituitia. Yaani tunataka ikuwe kama ni biashara, nipate pesa mingi, nikuwe na gari, niishi maisha mazuri. Sasa ninasahau kile ambacho Mungu aliniita akaniambia, wewe toka hapa, mimi nataka unifanyie hii.
Unifanyie ile kazi.
Sasa hiyo nimeiacha. Nimeona kama huyu Mungu alikuwa anafanya tu kazi yenye sielewi. Sasa mimi nafuata mambo ya ulimwengu.
Ama unaanza kuona ni kama ina grow kihuduma.
Yes.
Sasa hii calling ni kama ina grow, nafaa kuichukua kwa kiwango kingine.
Ni ukweli, lakini ni mbaya sana.
Wow. Sasa kuna ule mtoto kama wewe tu pale shuleni. Anapitia pengine anapitia changamoto kama zako tu, na pengine yuko na huduma. Sasa tutafanya aje? Tutasaidia aje? Itakuwa aje? Na yeye pia apitie kwa hiyo process hivyo hivyo, ama ni vipi kama religion ama kama wachungaji, ni kipi ambacho tunafaa kukifanya ndio ule mtoto asiendelee kupigwa na asiwache shule ama asidhulumiwe kwa sababu huenda ni calling iko ndani yake na pengine mamake hajui, pengine walimu hawajui, pengine hata kanisa yenye anaenda hawajui.
Hawajui.
Yeah.
Mi ningelipenda kusema hivi kwamba ikiwa sisi wazazi pia tuwe tunaelewa watoto wetu, tukuwe nao free. Unajua kuna mzazi mmoja labda hauko, yani hauko free na mtoto wako. Wewe ukiingia kwa nyumba mtoto ameshalala, akiamka asubuhi ameenda shule, wewe umeshatoka. Sasa hampatani na huyu mtoto.
Yeah.
Pia akienda shule hauna ile muda wako wa kwenda shuleni kuulizia mtoto wako pia anaendeleaje. Sasa mwalimu pia shule anapoona vitu kama hizo kwa mtoto, ni vigumu pia atashindwa kuieleza, maana na mzazi na mwalimu hawapatani.
Kweli.
Na kuna kitu ambayo pia inafanyika ndani ya huyu mwanafunzi ambayo pia huenda mzazi ungeenda shuleni, huenda mwalimu anaweza share nawe kuambia kwamba huwa ninaona mwanafunzi wako iko hivi na hivi. Sasa mimi nataka kusema ya kwamba ikiwa huenda kuna mzazi huku nje na ako na mtoto wake mwenye huenda ako na shida kama yangu ilinifanyikia na mimi ilikuwa ni sauti ya Mungu, Mungu alikuwa anataka nimtumikie. Mimi nataka niongee hivi kwamba mzazi akaweze kukua free na mtoto wake.
Yes.
Wakiwa free na mtoto wake, mtoto wake atakuwa free, atamweleza huenda kuna mambo ambayo huyu mtoto huwa anayaona na anaogopa kuelezea wazazi wake, maana anajua nikisema wazazi watanipika, nikiambia mwalimu shule, mwalimu huenda atanikataa kwa hii shule.
Viboko ya.
Sasa ni mzuri wazazi pia sisi tukue free na watoto wetu. Anapokueleza kitu kama hii, usichukulie tu ni kitu tu ya kawaida. Ongea na mtoto, ama kama wewe unaenda kanisani, enda karibia mchungaji, ongea na mchungaji akaweza kupatia mwelekeo. Tusai watumishi wa Mungu, Mungu amewaita wako wengi, wataomba, wataweza kuweka neema kwa huyo mtoto, ataendelea kusoma. Tutaambia mwalimu shuleni, mwalimu ataelewa kwamba huyu mwanafunzi iko hivi na hivi, na pia itatusaidia kwa watoto wetu wa sasa ambao Mungu ametupatia.
Yeah. Maanake unajua kwa sababu mbona nimekuuliza swali kama hilo ni kwamba vile tu walikuwa wanakuona alafu wanakutoroka.
Yes.
Siku hizi sasa kuna kitu kama Illuminati ama evil spirit. Sasa unapata watoto kama hao pale shuleni wanatengwa kwa sababu wanaona hii ni kama hii ni Illuminati, wameingizwa kwa miungu fulani.
Wamepakawa, wameingizwa kwa miungu.
Sasa wanataka kuambukiza watoto wengine. Au tunapata saa ingine kuna mashule mimi hutembea, unapata kuna special cases wamewekwa mahali fulani. Unaona? So nafikiria pia ni jambo bora vile umelisema, hata walimu pia wanafaa mzazi akiwa ako karibu na mtoto wake, halafu na pia akuwe na connection na mwalimu kuweza kujua mtoto wake anaendelea aje.
Yes. Ndio.
Ndio kama kuna shida kama hiyo anaweza kuhoji mtoto wake, kama kuna shida yenye mzazi haelewi ampelekea mchungaji, na hivyo tunaweza tukasaidia watoto kweli.
Ni ukweli. Amen.